Ni takriban mwezi mmoja umepita tangu kuteuliwa kwa wakuu wa wilaya Zanzibar. Uteuzi uliofanywa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika uteuzi huo alikuwemo pia Bi Mgeni Khatib Yahya ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Wete Pemba. Al Fatah TV imefika katika ofisi yake na kuzungumza naye masuala mbalimbali yaliyomo ndani ya wilaya yake na kueleza jinsi alivyojipanga ili kuhakikisha na kwenda sambamba na kasi ya Dr. Mwinyi. Mheshimiwa Mgeni ametaja suala la usafi kuwa ndilo analolipa kipaumbele na kueleza mikakati mbalimbali itakayosaidia kudumisha usafi ndani ya wilaya ya Wete.
Dr. Mwinyi anahimiza sana suala zima la usafi. Suala hili la usafi, mimi mkuu wa wilaya ya Wete vile vile nimelipa kipawa mbele zaidi, kwa sababu mkubwa wangu tayari analisemea kila baada ya muda. Kwa hiyo na mimi tayari nafuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kufanya usafi katika mji wetu wa Wete kupitia shehia kwa shehia.
Aidha, mkuu wa wilaya huyo hakuliacha nyuma suala la uchumi wa buluu na kusema kuwa atahakikisha anashirikiana na wavuvi wadogo wadogo ili kuona malengo yanafikiwa.
Ni suala ambalo linazungumziwa katika ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ni suala zima la uchumi wa bluu. Sisi wilaya yetu ya Wete tumebarikiwa kuwa na visiwa ambavyo vimezungukwa na nini na bahari. Kwa hiyo tunaona kama kuna wavuvi ambao wanavua katika bahari ndogo ndogo. Kwa hiyo wale pia tutawatambua kwanza, mwisho wa siku wale tutawatafutia ule ufafanuzi wa kuweza kwenda kuvua katika bahari kubwa, kwa sababu kwenye uchumi wa bluu tunajua kama kuna mambo mengi ambayo yamejumuisha ndani yake, ukiwemo kama ukulima wa mwani na mambo mengine yote yanahusiana na mfumo mzima wa bahari.
Pia Mheshimiwa Mgeni ameeleza masuala mengine kama ya unyanyasaji wa kijinsia na migogoro ya ardhi ambayo amekuwa akiipokea mara kwa mara ndani ya ofisi yake.
Suala jingine ni suala la unyanyasaji. Tunaona kama Mheshimiwa Rais suala hili analikemea vikali sana, na sisi alotuamini kutuweka katika nafasi hii, na sisi tunalipa kipawa mbele sana. Tayari kuna matokeo tokea siku nilipoapishwa, kuna matokeo ambayo tayari nafuatilia. Kwa hiyo hilo nalo kiupande wetu tunalikemea shehia kwa shehia, na katika mazungumzo yangu ya kwenye shehia nalikemea vikali na lijadili sana suala hilo kwa kushirikiana na masheha na madiwani waliopo katika eneo husika. Kwa hiyo nina imani kubwa tutafikia hatua nzuri sana.
Katika kuhakikisha kuwa kazi zinafanyika kwa urahisi, mkuu wa wilaya amesema atadumisha ushirikiano na wananchi ili kuweza kutatua changamoto zao kwa urahisi na kuwaahidi kuwa hatokuwa na muhali na yoyote atakayekiuka sheria za nchi.
Wananchi wa wilaya yangu wasije wakaja wakasema labda mkuu wa wilaya ni jamaa yangu, mimi sitokuwa na muhali na mtu yoyote ambaye atavunja sheria iliyowekwa na nchi yetu. Kwa hiyo kinachokwenda kwa sheria, mimi nitakwenda kwa sheria, hata awe ni ndugu yangu niliotoka naye tumbo moja, huyo ni lazima, kama kakeuka sheria, sheria itambana.
Kwa hakika kasi hii aliyoanza nayo Mheshimiwa Mgeni inaleta matumaini makubwa kwa wananchi wa wilaya ya Wete na kuonesha kuwa mafanikio ya wilaya hiyo yatakuwa ni makubwa na ya kupigiwa mfano. Pia inaonesha kuwa Rais Dr. Mwinyi amepata wasaidizi wazuri wanaomuelewa na kuendana na kasi yake. Khairat Haji, Al Fatah TV. Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.